Mimi ni mbunge wa awamu ya tatu sasa. Naweza nikawaambia ni kwa namna gani Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi, na hasa hasa wananchi mlioko wilayani huku, mlioko kwenye vijiji vyetu huku ambako kwa muda mrefu mlikuwa hamjapata huduma. Ndio maana mnaona sasa mnapata miradi ya mabilioni kwenye ngazi ya kata, miradi ya mabilioni kwenye ngazi ya kijiji. Ukiangalia fedha zinazotajwa hapa, tumeongelea sekta moja ya maji na hapa tumeongelea halmashauri moja. Ukija ukaangalia kwa mkoa mzima, hapa fedha zilizomwagika si chini ya bilioni 50. Na hiyo ni kwa mradi mmoja moja. Ukiunganisha miradi yote unaongelea fedha nyingi sana, na unaweza ukaona hapa peke yake bilioni 44. Hata Dr. Samia asipofika hapa, kwa bilioni 44 zilizokuja hapa, anawaambia ni kwa kiasi gani anawajali. Hiyo amewaambieni ni kwa kiasi gani anavyowajali. Bilioni 44 ukizishusha hapa, kama ni mpya unasikia harufu ya dawa, utakuwa unasikia dawa tu. Ukishusha bilioni 44 hapa, kama ni kuukuu hivi unasikia harufu ya tumbaku, hata kama hujalima tumbaku. Bilioni 44 sio pesa ya mchezo hiyo. Fuatilieni muone miaka kadhaa iliyopita kwenye kijiji mradi mkubwa zaidi unaweza kufika ilikuwa kiasi gani. Mimi nikiwa mbunge miaka 10 iliyopita ilikuwa nikizunguka nilikuwa nataja fedha ya mfuko wa jimbo tu, ndio fedha ambayo ilikuwa ya uhakika wa kupatikana. Lakini sasa hivi ukigeuka hapa bilioni, ukigeuka hapa bilioni, ukigeuka hapa bilioni. Na bahati nzuri sana fedha zote zinazozunguka kwenye nchi hii mimi naziona. Na hivi ambavyo mheshimiwa mbunge wenu ameniita, hii hapa haitachelewa hata siku moja. Kila siku ikiiva taandika fedha inakuja. Kwa hiyo ndugu zangu wana Ushetu, nendeni mkawaambie na wenzenu. Nendeni mkawaambie na wenzenu. Tuendelee kumwombea rais wetu. Tuendelee kumuunga mkono. Na sasa hivi majira tuliyofikia ni majira ya kuelekea uchaguzi. Maneno yanakuwaga mengi sana. Yatakuwa mengi kuanzia serikali za mitaa na mwaka kesho. Lakini mimi niwaambieni, rais tunaye. Kwa wale mnaochukulia poa, ngojeni niwaambie vipimo vichache tu. Moja, jambo la kwanza, rais wetu amepokea nchi katika mazingira ambayo hayajazoeleka. Hayo si mazingira yaliyozoeleka. Kuna sehemu zingine hata familia tu, baba akiondoka kwa ghafla hivi familia huwa inaishia hapo hapo. Ninyi hamjawahi kuona hivi? Kuna eneo familia tu, baba akiondoka ghafla familia inaishia hapo hapo. Ina watoto wakubwa, ina wajomba, ina babu, ina baba wadogo. Baba akiondoka ghafla, kuna familia huwa zinaishia hapo hapo. Sasa ninyi mnaongelea nchi, baba kaondoka ghafla, lakini mama yetu akasimama imara, nchi haijayumba. Hicho peke yake ni kipimo cha uongozi, kwamba kiongozi tunaye. Lakini jambo la pili, akapokea nchi katika kipindi ambacho dunia nzima inapita kwenye msukosuko. Dunia inapita kwenye msukosuko. Msukosuko ya kiuchumi, misukosuko ya hali za kisiasa, misukosuko ya magonjwa. Lakini mama yetu kasimama imara kwenye usukani, nchi inavuka, nchi imeendelea, haijasimama. Hiyo ni ishara kwamba tuna kiongozi. Lakini jambo la tatu, amepokea nchi ikiwa na miradi mikubwa, ina miradi mikubwa inatekeleza. Akasema hakuna mradi utasimama, na sana sana tutaleta na miradi mingine.
Mmeona miradi ambavyo inamiminika mpaka vijijini. Najua zamani tulikuwa tunajenga shule, ndio tulikuwa tunasema shule za serikali, lakini kimsingi zile zilikuwa shule za wananchi. Wananchi mlikuwa mnahenyeka kujenga shule zile, kweli si kweli? Lakini mama kaja na utaratibu akisema tunaenda kujenga shule katika kijiji A, shule ile inajengwa kwa fedha ambazo zimemiminika zote mpaka madirisha, fedha inatoka serikalini. Huyo ndo Dr. Samia. Sasa uchaguzi ukishasogea hivi, nilishasikia sikia hata vile vijamaa vingine vikaanza kuzunguka zunguka, vile vijamaa vyenye vidole, nikasema awe nawa lekajiwa geme dogotolembwa umwene kilimvwa onkamejine ile kamililo lekajiwa geme. Wacheni waje. Haiwezekani sisi tukafanya kazi wao wakaonesha umwamba kwenye kukosoa kazi tunazofanya. Kama wana akili waseme wao watafanya nini? Waseme wao watafanya nini? Sio kusemea tunachofanya sisi. Waseme wao watafanya nini, sio kusemea tunachofanya sisi. Kwa hiyo hilo nilisema niwaambieni, tuendeni tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Lakini jambo lingine amesema na ndugu yangu Aweso hapa, jimbo hili mna mbunge makini sana. Kwa kuwa huwa anatoka anaenda bungeni anawaacha huku, mnaweza msijue, mnaweza mkamchukulia poa, lakini mimi ngojeni niwaambie, mara ya kwanza Cherehani alivyokanyaga bungeni, mara ya kwanza ametoka kuapa pale kwenye jukwaa la kuapia pale, ametoka kuapa pale, mimi naenda kumpa mkono wa kumpongeza, nikaona anakuja kasi. Alipokuwa anakuja kasi, ametoka kuhenyeka na kampeni, ametoka kuhenyeka na uchaguzi. Mimi nilidhani atakapofika pale anaonana na waziri wa fedha, nilidhani ataniuliza posho yake analipwa lini, si ametoka kuhenyeka. Jamaa anafika, jambo la kwanza ananiambia, waziri wa fedha, nilikuwa natamani nikuone uniambie fedha za maji mradi wa Ziwa Victoria zitafika lini jimbo la Ushetu. Nikamwambia tutakaa tuongee hilo kama alivyosema Aweso. Yaani ndo nikawa nimemchochea zaidi, bora hata ningemjibu pale pale yaishe. Siku iliyofuata ofisini kaja, Mheshimiwa mbunge ulisema, Mheshimiwa waziri ulisema tutakaa tuongee. Nimekuja tuongee jambo la kupeleka maji Ziwa Victoria. Nimeshapita kule wizara ya maji, wameniambia wizara ya fedha wakikubali maji yanafika kwa wananchi wangu. Nikamwambia kama alivyosema Aweso hapa. Nikamwambia jambo, ajenda ya Mama Samia ya kumtua mwanamke ndoo kichwani, hatutaangalia gharama. Mheshimiwa mbunge, maji yatafika kwa wananchi wako kata ya Uloa. Na hapo hapo alikuwa ametoka wizara ya maji, ameondoka yeye, napokea barua ya waziri wa maji. Na mimi nikasema kwa jinsi huyu ndugu anavyokanyaga hapa, nisipoijibu hii barua hii ndo itakuwa mada kila siku. Nikaijibu. Baada ya kuijibu tulidhani tumemaliza. Ndugu yetu huyo ndo kwanza tukamfungulia sasa. Najua mlishamaliza kujibu. Lini sasa huu mradi utaanza? Kila kwenye korido ukimaliza salamu la kwanza ni hilo. Maji yanakuja lini? Sasa mkishakuwa na mbunge wa aina hiyo, mnahangaika na lipi lingine? Mnahangaika na lipi lingine? Manake najua na mimi nishakuwa kwenye siasa hizi na bahati nzuri sana mheshimiwa mbunge, mimi ni naibu katibu mkuu mstaafu, kuona naijua hii michezo. Marafiki watu watawadanganya, wameuza zao fedha za tumbaku, watasema wana hela sana wao. Kama wana hela sasa wangenunua hata msumari mmoja watengeneze bomba hapa, msihangaike maana. Kama jimbo hili lina watu wenye hela, kwa nini miaka 19 yote mmehangaika maji? Haya mapenzi ya dharura hayo ya wakati wa uchaguzi tu yanatoka wapi?
Walikuwa wapi sasa? Mtahangaishwa, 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 alafu mkishampa mtu ana na wale watu wanaoingiaga kwa gia ya fedha wanadhani kule bungeni kuna fedha sana, watawasumbueni, alafu akishafika bungeni wakakuta hamna fedha wanawatelekeza. Bora huyu anayejua kwamba jambo kubwa zaidi ni matatizo yenu hapa, anajua bungeni hamna biashara kule, anajua kule shughuli ni kuwatumikia wanaushetu. Mimi nimewashaurini, lakini kama hamtasikiliza kuna siku mtakumbuka haya. Mimi nimekulia jamii ya kifugaji hivi. Kandama kale, kandama kale, kandama kale kakizaliwa kale, kandama kale kakizaliwa. Sina huku wafugaji wapo. Huwa ikitokea yule mamake akikataa kunyonyesha, sisi wafugaji huwa tunamfunga, unafunga kichwani, unafunga na miguu, atanyonyesha tu. Unafunga kichwa na miguu, atanyonyesha tu. Lakini ikitokea kandama kale kenyewe kakakataa kunyonya, katakufa tu hapo. Hata mkimfunga mamake katakufa kenyewe, kakikataa kenyewe kunyonya katakufa. Ule unilambani kufunga hivyo tunaita kuyongoselia. Ukimfunga mamake kama yeye ndo kakataa, atanyonyesha na baadaye maziwa yale yakianza kubana yatamtekenya, atasahau kama alimkataa mwanae. Lakini kakikataa kenyewe kanapata shida. Sasa ninyi hapa mna mtu muungwana kabisa. Angekuwa mbunge yuko legelege tungemsukuma. Ninyi mna mbunge makini kabisa. Ninyi mkimkataa mbunge makini mtapata shida. Mbunge anayeweza kwenda moja kwa moja ofisini kwa waziri wa maji, anaenda moja kwa moja ofisini kwa waziri wa fedha. Hivi ninyi mnafahamu, lakini anaenda moja kwa moja kwa waziri wa fedha. Pie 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 kile hena ha. Alafu yeye jamaa anakwenda tu ofisini, anakwenda nyumbani. Akitoka hapo anakwenda kwa waziri mkuu, akitoka hapo anakwenda kwa makamu wa rais, akitoka hapo kupiga Chamwino kabisa Ikulu. Alafu leo mje mtuletee kama mtu akana hata namba ya mkuu wa wilaya, hata namba ya simu ya mkuu wa wilaya. Hata kama ni demokrasia, hata kama ni demokrasia, kwa jinsi tulivyoweka utaratibu wetu kwenye wilaya hii, kwenye jimbo hili hapa, mbunge atakuwa mmoja. Sasa wewe ukianza kutumia kauli tu kwamba lazima atoke nyumbani kwako, nyumbani kwako ukitaka mbunge teua wa familia hapo hapo, mkiwa mnakula mnasema wewe ndio mbunge wetu kwenye familia hapo, eh? Lakini kwa habari ya uwakilishi tunaangalia uzalendo, uwezo, commitment. Tunaangalia ule moyo wa kuwawakilisha wananchi, inatosha. Hata awe ametoka kata ya pembeni inatosha, hata awe ametoka kata wapi inatosha, kwa sababu hamna siku kila kata itakuwa na mbunge. Mbunge atakuwa mmoja tu, anafanya kazi inatosha, anafanya kazi inatosha. Sasa kama paka anakamata panya, we unasumbuka na rangi yake ya nini? We rangi ya paka inakuhusu nini? Kama anaweza kukamata panya, we rangi ya paka inakuhusu nini? Inakuhusu nini rangi yake? Rangi yake inakuhusu nini? Wewe linalokuhusu ni akamate panya, anakamata panya. Unasumbuka na rangi ya nini? Kwa nini unasumbuka baba? Kwa hiyo mimi niliona niwaambie, mbunge mnaye muungeni mkono, kwa sababu kwa kweli uwakilishi wake ni makini sana. Na mimi ningefanya kosa sana nisingesema hii. Na bahati nzuri naongea na viongozi wa chama wako hapa. Viongozi wa chama mko hapa. Sasa inaongea kama naibu katibu mkuu mstaafu. Wakati mwingine watu huwa wanafanya fujo. Hata demokrasia yenyewe haisemi mbunge aliyeko kazini ama diwani aliyeko kazini afanyiwe fujo. Haisemi hivyo. Hamjatangaza uchaguzi, watu wako busy na uchaguzi. Alafu unaweza ukakuta wengine na wenyewe ni wachaguliwa, alafu wameshaingia kwenye udalali wa kutafuta wagombea. Unaweza ukakuta mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, unaweza ukakuta mbunge ni diwani, alafu ukakuta diwani naye anampinga diwani mwenzake ambaye ni mbunge. Yaani badala wafanye kazi za kata, washauriane na mbunge ambaye wametumwa pamoja kukamilisha shughuli walizotumwa na wananchi. Unakuta mwingine yule mwenzake yuko juu pale anachuma chuma hivi matunda, yeye yuko busy anarusha mawe. Sasa rafiki zangu madiwani, kama mpo wanaofanya hivyo, mimi nawapa ushauri wa bure. Una njia hizi. Njia ya kwanza ambayo ni salama sana kwako ni kumuunga mkono mbunge, kwa sababu ndio ambaye mmetumwa pamoja, na unamuunga mkono na rais kwa sababu ndiye mliyetumwa pamoja. Ilani mnaotekeleza ni moja. Hata kama una rafiki anataka kugombea, mwachie ahangaike na mzigo wake mwenyewe. Wewe fanya kazi uliotumwa na watu wako. Option ya pili, kama hutaki kabisa kumuunga mkono mbunge, basi kaa kimya tu, isijulikane kama unamuunga wala umuunge, kaa kimya tu. Lakini kwa kweli ninyi wote mmetumwa kazi, sisi tumewatuma kazi, alafu mnaanza kupingana. Tunapeleka fedha mahali eti mradi ya utekelezo wa wananchi kwa sababu eti tofauti ya mbunge na diwani. Mnawapa shida watu wetu kwa sababu ya tofauti ya mbunge na diwani. Hiyo sisi hatukubali. Hatukubali mama ahangaike usiku na mchana anatafuta fedha, alafu zikishafika pale viongozi wetu watofautiane kuhusu kutekeleza mradi, wawacheleweshee wananchi wetu fedha kwa sababu ya tofauti zao za maslahi binafsi. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi nimekuja ulivyoniambia nije, nilikuja kwa sababu wewe ni mbunge ninayekuheshimu. Kwa hiyo niliona nitapanga ratiba mpaka nifike hapa na nimefika. Na hapa Mheshimiwa mbunge, umeongelea jambo la kituo cha afya. Ulikuja pia ofisini ukaongelea jambo la maboma, ukaongelea jambo la afya. Fedha zile hazikuwepo hata kwenye bajeti. Mheshimiwa mbunge, na ulikuja na timu ya chama. Pale pale niliita watu wangu nikawaambia mbunge asitoke bila fedha hapo. Fedha zikaja za maboma, nadhani ilikuja na bilioni na milioni nyingine 150, ukaendelea na shughuli ya kituo cha afya. Sasa leo hii tumepokea kuhusu kituo cha afya hapa. Umeleta ombi hilo kuhusu kituo cha afya hapa. Na kwa kweli nikiangalia wingi wa watu na uona uhitaji huo wa kituo cha afya. Tutaongea na mwenzangu wa waziri wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Tutaweka kwenye orodha kituo hiki hapa. Tutakiweka kwenye orodha. Nakumbuka Mheshimiwa Cherehani, na waambieni jinsi alivyo. Nakumbuka Mheshimiwa Cherehani uliniambia ulishamuona waziri wa TAMISEMI na uliandika kituo cha kata hii hapa kwenye karatasi yake kwa mkono wake. Kwa hiyo mimi sitakuwa na kazi kubwa, nitamkumbushia kwamba mbunge alikuja akaandika mwenyewe jina la Ulowa kwenye karatasi yako. Ulowa ndo hapa, na mimi pamoja na waziri wa maji tumeshuhudia wenyewe wingi wa watu na uhitaji wa kituo cha afya. Lakini umeongea pia kuhusu barabara, nimelipokea hilo, tutaongea na mwenzetu pacha wetu. Moja ni la TAMISEMI, lingine ni la Wizara ya Ujenzi, kwa hiyo na lenyewe tumelipokea. Itafanyika tathmini, na bahati nzuri mwenyekiti wa bodi ya barabara ya mkoa yuko hapa, mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hilo na lenyewe tumelipokea. Lile la export levy tunaendelea nayo, tunaendelea na kazi. Nitaenda niangalie wataalamu wangu sasa hivi wamefanya kitu gani. Lakini na tutakuwa kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mjadala wa aina hiyo, kwa hiyo tutaweza kupata majibu. Kwa hiyo ndugu wananchi, wenzangu wameshasema kuhusu mradi wa maji. Tuendeni tuwaunge mkono wakandarasi wetu watakao kuja hapa. Maji hayana mbadala. Maji hayana mbadala. Maji ni maji, hayana mbadala. Ukikosa wali unaweza kula ndizi. Ukikosa ndizi unaweza kula ugali. Lakini maji ni maji yenyewe.
Unayahitaji yenyewe. Maji ni maji yenyewe yanahitajika. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiongeza bajeti ya maji na fedha hizo kila wakati huwa anasema tusikwamishe. Mheshimiwa Aweso, wewe mwenyewe huwa unatumia lugha hii na mimi naitumia hapa hapa. Sisi hatutakuwa kikwazo cha wananchi wa hapa kupata maji. Kwa hiyo leo tumesaini hii fedha uliyoisema hii hapa. Tukisharudi tu ofisini iandikie kama ile barua. Itafika asubuhi, jioni nitakuwa nimeshatoa ruhusa.